Tulipata taarifa na tukapokea mwaliko huo, kwa hiyo tukaamua kufanya maandalizi ya haraka haraka ya kuwachukua waandishi wetu wa habari au wafanyakazi kwa ujumla, crew ya waandishi au wafanyakazi wa Azam 8. Tumeanza kuwasiliana na familia za wenzetu kuwataarifu juu ya tukio hili baya ambalo limetokea. Wale ambao wamefariki ni Salimu Mhando ambaye yeye ni switcher, Florence Ndibalema yeye ni sound engineer, Saidi Haji ni camera operator, Silvanus Kasongo yeye ni technical engineer na Charles Wandwi ambaye ni camera operator. Hao ndio ambao wamefariki. Ambao wamepata majeraha na hali zao kidogo hazijakuwa nzuri ni Mohamed Mshehe ambaye ni camera operator na Mohamed Mainde ambaye ni electro engineer. Yule ambaye hali yake ipo vizuri ni Datus Masawe ambaye ni technical engineer. Kwa hilo ndo kundi la wafanyikazi wetu 8 ambao wamekabiliwa na ajali hiyo leo hii.
Tido Mhando, afisa mtendaji mkuu wa Azam Media. Msiba huu wa wafanyakazi wa Azam Media umewagusa watu wa kada mbalimbali na hata makundi tofauti, akiwemo Rais Dr. John Magufuli ambaye ametuma salamu zake za rambirambi kutokana na tukio hilo na kueleza kusikitishwa kwake na taarifa za vifo hivyo. Waziri wa Mali Asili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla naye amekiri kuumizwa na taarifa hizo, akiandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba moyo wake umeshtushwa na taarifa hizo na anatoka machozi ya damu. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu naye ametoa pole sana kwa Azam TV na kueleza kuguswa sana na msiba huo. Msemaji mkuu wa serikali ameeleza kwamba amepokea kwa huzuni sana taarifa za vifo vya wafanyakazi watano wa Azam TV. Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM Humphrey Polepole naye ameeleza kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimeeleza kuguswa na vifo vya wafanyakazi hao. Klabu kubwa mbili za mpira wa miguu nchini Simba na Yanga zote zimetoa pole kutokana na vifo hivyo vya wafanyakazi wa Azam TV. Jukwaa la Wahariri nalo halikuwa nyuma kutoa pole zao sawa na walichokifanya Benki ya Dunia hapa Tanzania, ambao wote wameandika kuguswa kwao kama ambavyo wamefanya TAMWA. Wanasiasa mbalimbali nao wametoa pole zao kutokana na vifo hivyo, huku wakiainisha namna walivyoguswa. Wafuatao ndio wafanyakazi watano wa Azam Media Limited waliofariki dunia kwenye ajali iliyotokea mapema leo asubuhi mkoani Singida.
Hao ndio wafanyakazi watano wa Azam Media waliofariki dunia leo asubuhi kule Singida. Majeruhi wawili wafanyakazi wa Azam ambao walikuwa katika ajali hiyo wanapelekwa Arusha jioni hii kwa ajili ya matibabu zaidi. Tunafanya jitihada za kuwasiliana na mwandishi wetu wa kule Arusha tuweze kujua hali imefikia wapi na hali zao zinaendeleaje. Tuangalie taarifa nyingine ambapo raia watatu wa kigeni wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya wakikabiliwa na shtaka la kuhujumu uchumi baada ya kukutwa wakisafirisha dhahabu gramu 1043.3 yenye thamani zaidi ya shilingi milioni 98.5 kinyume na sheria ya madini namba 14 ya mwaka 2010. Washtakiwa hao Clive Rooney, raia wa Ireland, na Ross Stephen Harris na mwenziwe Robert Charles Whedon, wote raia wa Uingereza, wamekutwa na madini hayo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe mkoani Mbeya Julai 3 mwaka huu. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Mbele ya kaimu hakimu mkazi mfawidhi Venance Mlingi, washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza shauri hilo. Upande wa serikali umewakilishwa na mawakili watatu ambao ni Lugano Mwakilasa, Jacqueline Nyantoli na Ofmed Mtenga, wakati upande wa mashtaka ukiwakilishwa na mawakili watatu pia ambao ni Boniface Mwabukusi, James Kyando na Kamru Habibu. Mwanasheria wa serikali Jacqueline Nyantori ameieleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo tayari umekamilika na kuiomba mahakama iendelee na utaratibu. Lakini upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Boniface Mwabukusi umeiomba mahakama hiyo kuwapatia dhamana wateja wake kwa kuwa mshtakiwa namba 1 Clive Rooney ni mgonjwa na anatumia dawa maalum. Hata hivyo, madai hayo yamepingwa vikali na upande wa serikali na kuieleza mahakama kuwa kama mshtakiwa namba 1 anaumwa basi atatibiwa kwa mujibu wa sheria za nchi akiwa gerezani wakati shauri hilo likiendelea kusikilizwa. Mahakama imeahirisha shauri hilo hadi Julai 22 mwaka huu litakapotajwa tena na washtakiwa wote wamerejeshwa mahabusu. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Bado tukiwa katika masuala ya mahakama, mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora leo imetoa uamuzi mdogo katika shauri la ubakaji linalowakabili vijana wawili wanaodaiwa kumbaka binti mwenye umri wa miaka 5, ambapo mtuhumiwa namba 1 Isaya Atanas amebainika ana kesi ya kujibu, huku mtuhumiwa namba 2 Noel Gerald akiachiwa huru. Juma Kapipi amefuatilia shauri hilo mahakamani.
Kwa mujibu wa hakimu mkazi mkoa wa Tabora Joktan Rushwera, mahakama imepitia ushahidi wa upande wa jamhuri na kubaini kwamba mtuhumiwa namba 1 Isaya Atanasi ametajwa kuanzia ushahidi namba 1 hadi namba 4 uliowasilishwa mahakamani hapa kwamba amehusika pasipo shaka yoyote katika tukio hilo la ubakaji dhidi ya mtoto wa miaka 5. Mahakama wakati ikiendelea kusoma uamuzi mdogo katika kesi hiyo namba 54 ya mwaka 2019 imebainisha kuwa mtuhumiwa namba 1 Isaya Atanasi, wakati ushahidi unaendelea kutolewa, alikiri kwa maana moja ama nyingine amehusika kumbaka mtoto huyo wa miaka 5, huku akidai kwamba ni shetani tu ndiye aliyempitia. Aidha, mtuhumiwa namba 2 Noel Gerald, yeye ushahidi haukubainisha kuhusika kwake kuanzia shahidi wa kwanza hadi wa 4, hivyo mahakama imemwachia huru bila sharti lolote akaendelee na shughuli zake. Mtuhumiwa Isaya Atanasi yeye amerejeshwa mahabusu akisubiri tarehe 17 Julai mwaka huu atakapoitikia wito mahakamani, siku ambayo atajitetea na pengine ndiyo siku ambayo atasomewa hukumu. Mnamo tarehe 27 Aprili mwaka huu, mtuhumiwa Isaya Atanasi na mwenzake walikamatwa na Wasamaria wema na kupelekwa kituo kikubwa cha polisi mkoani Tabora wakidaiwa kumbaka kwa zamu mtoto mwenye umri wa miaka 5, jina tunalihifadhi, ambaye ni mkazi wa manispaa ya Tabora. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imesema mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi ulioishia Juni mwaka huu umeongezeka hadi kufikia asilimia 3.7 ukilinganisha na asilimia 3.5 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei mwaka huu. Taarifa hiyo ya mfumuko wa bei imetolewa na mkurugenzi wa takwimu za uchumi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu Daniel Masolwa wakati akizungumza na wanahabari Dodoma. Taarifa ya Allen Silvery kutoka Dodoma inafafanua zaidi.
Miongoni mwa bidhaa za vyakula zinazotajwa kuongeza mfumuko wa bei ni pamoja na unga wa mahindi, unga wa ngano, samaki pamoja na dagaa. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2019 kumechangiwa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula kwa kipindi cha mwaka ulioishia mwezi Juni 2019 zikilinganishwa na bei za mwaka ulioishia mwezi Juni 2018 kama inavyobainishwa na mkurugenzi wa takwimu za uchumi kutoka NBS Daniel Masolwa.
Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei mwezi Juni 2019 ni pamoja na diesel kwa asilimia 11.4, petroli kwa asilimia 4.9, gharama za kulala kwenye nyumba za wageni kwa asilimia 5.8 na vitabu vya shule kwa asilimia 2.4.
Muda mfupi baada ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kutangaza mfumuko wa bei ambao umefikia asilimia 3.7, nimefika katika soko la Majengo na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambapo hapa wana maoni tofauti.
Hali iko hivyo, mfumuko wa bei upo, vitu vimeongezeka bei kidogo. Leo ni kutokana na mvua, mwaka huu mvua zimechangia kidogo. Mvua mwaka huu zimechangia kutokuwa hamna. Kwa hiyo kile kinachopatikana kwa kulima na wenyewe wanapandisha bei.
Mfumuko wa bei kweli upo, labda kwenye mchele. Zamani watu walikuwa wanapata mchele mpaka 1500, sasa hivi 1000 mpaka na 600. Nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio mfumuko wa bei uliopo sasa hivi.
Mfumuko wa bei wa taifa unapima kiwango cha kasi ya mabadiliko kwa bei za bidhaa na huduma zote zinazotumika katika kaya binafsi nchini. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Bado mpo nasi Azam News, mimi ni Charles, tarudi baada ya muda mfupi, usiende mbali. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja Ayubu Mohamed Mahmud ameutaka uongozi wa kampuni ya taksi mtandao Tantax kuhakikisha inasajili taksi ambazo zipo kisheria ili kuondoa taksi bubu zinazoikosesha mapato serikali. Akizindua mfumo wa taksi mtandao, Ayubu amesema mfumo huo utasaidia kuondoa taksi bubu ambazo hazijafuata utaratibu kisheria wa kutoa huduma za taksi. Naima Haji anatuarifu.
Zanzibar inaungana na nchi nyingine duniani katika matumizi ya TEHAMA kwa kuweka mfumo wa taksi mtandao ambao utasaidia kuondoa changamoto ya usafiri visiwani humu. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amezindua mfumo huo na kuwasisitiza watendaji wa huduma hiyo kuweka utaratibu mzuri wa usajili wa taksi ili kuepusha kusajili taksi ambazo hazipo kisheria.
Sio kila gari itakayokuja kwenu itakuwa inapaswa kupewa usajili kupitia TANTAX. Ni gari maalum ambazo zimesajiliwa na kupewa ruhusa maalum ya kutoa huduma hii ya taksi tunayozungumza, hapo ndo mtaisajili.
Asilimia 90 sasa hivi gari ambazo ziko vituoni ni teksi bubu, kitu ambacho ulimwengu mzima hakipo hicho. Ulimwengu mzima teksi bubu zipo, lakini hazikai vituoni, wanafanya kazi kwa kuogopa. Lakini hapa kwetu teksi zilizosajiliwa ndo zinafanya kazi kwa kuogopa.
Wakizungumza na Azam News, baadhi ya madereva wamesema kuwepo kwa mfumo huo kutasaidia kupata abiria kwa urahisi na kuweka kiwango maalum cha ulipaji.
Unajirahisishia kutumia kiwango kidogo cha fedha tofauti na pale utakapokwenda kijiweni, kwa sababu hii itakupa uhakika na labda naweza nikasema inakupa ule uhalisia wa kile ambacho unakilipa na ile safari ambayo unapelekwa.
Unapata wageni moja direct kwa njia ya mtandao, unapata na uhakika ni mimi napata wageni, tofauti na ile kukaa sehemu labda pengine kusubiria mgeni akaja mpata kisa hii, unajua mimi na hakika na wageni wanakuja. Kwa hiyo unapata jinsi ya kufanya kazi na unajua ujiendeshe vipi kimaisha.
Zaidi ya gari za taksi 50 zimesajiliwa katika kampuni ya taksi mtandao Tantaxi ambazo zimeanza kutoa huduma kwa wananchi. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Agizo la Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo alilolitoa hivi karibuni la wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kote nchini kuimba nyimbo tatu za kizalendo kabla ya kuingia darasani asubuhi limeanza kutekelezeka kwa vitendo huko wilayani Pangani. Waratibu wa elimu kata wamepewa nakala za nyimbo Kupelekwa mashuleni. Zaidi na Mariam Shedafa.
Hivi karibuni Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo akifunga mashindano ya UMITASHUMTA kitaifa huko mkoani Mtwara alitoa agizo hilo la kuimbwa kwa nyimbo tatu za uzalendo ikiwemo wimbo wa taifa na kutaka lianze kufanyiwa kazi kuanzia Julai 8 mwaka huu. Huko wilayani Pangani agizo hilo limeshaanza kufanyiwa kazi, ambapo leo hii ikiwa ni siku ambayo wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wamefungua shule, wameanza kuimba nyimbo hizo ikiwemo wimbo wa taifa.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani.
Akizungumza katika kikao maalum cha wadau wa elimu wakiwemo waratibu elimu kata na walimu wakuu, Katibu Tawala wilaya Pangani Mwalimu Hassan Yange amesema licha ya kuwa walianza zoezi hilo muda mrefu, lakini pia wamejipanga kusimamia agizo la Waziri Jafo.
Ndani ya wiki moja hakuna shule ambayo sio tu wanaimba ambayo itakuwa zoezi hili halifanyiki kwa ufasaha. Zoezi hili litafanyika kwa ufasaha na litafanyika kwa umakini na kwa ufuatiliaji mkubwa.
Lakini pia wanayajua maudhui ya nyimbo hizi, na lakini pia tumejitolea kama viongozi. Sisi ni viongozi vijana, tutakuwa tunapita mashuleni, tunawapa hadithi mbalimbali za kizalendo, za kihistoria za nchi yetu. Tunawapitisha kwenye maeneo mbalimbali ambapo nchi yetu ilipita kupata uhuru, kwenye wapambanaji wa nchi hii, yaliyotokea, hadithi za Mwalimu Nyerere.
Na hapa nimezungumza na baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Pangani kuhusiana na agizo hilo.
Yaani yeye ameturudisha uzalendo kwa sababu unakuta hata timu zetu za Tanzania zinapotoka kwenda nchi nyingine, unakuta ile timu nyingine inaimba na watu wanaimba vizuri, lakini wengine wanashindwa kuimba nyimbo za uzalendo, aidha nyimbo za Tanzania au nyimbo nyingine.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Naam, sasa basi tupate utabiri wa hali ya hewa na Sofia Kilumanga.
Hujambo na habari, karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo, na tukiangazia maeneo mbalimbali ya nchi na hali ya hewa tunazotaraji. Maeneo mengi ya nchi kwa usiku wa leo tunataraji kuwa na hali ya ukavu na ubaridi kiasi, huku kasi ya upepo tunataraji itavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kusini vile vile kwa kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kwa maeneo haya kusini kuna mawimbi makubwa yafikiayo mita 2. Vile vile angalizo linatolewa na mamlaka hali ya hewa kwamba wakazi wa maeneo ya pwani ya kusini watarajie kuwa kuna vipindi vya upepo mkali. Tukiangazia hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu pamoja na mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi fupi vya jua, na kwa mkoa wa Dar es Salaam tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 30 kwa maeneo ya Tanga, Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ikiwa nyuzi joto 27 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Sasa tuangazie maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa kwa mkoa wa Shinyanga ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua. Magharibi mwa nchi ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 30 kwa mkoa wa Kigoma. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 28 kwa mkoa wa Dodoma. Maeneo ya nyanda za juu kusini nataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua huku hali ya baridi ikiwa imeshika hatamu maeneo haya na kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 10 kwa mkoa wa Mbeya. Tumalize na Lindi na Mtwara ambako ni pwani ya kusini, nataraji vivyo hivyo kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 31 kwa mkoa wa Mtwara. Huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo. Mimi naitwa Sofia Kilumanga, endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV.
Kabla hatujamaliza taarifa yetu ya habari, tukuoneshe picha za wafanyakazi wenzetu watano wakati wa uhai wao wakiwa kwenye majukumu yao ya kazi za kila siku. Naam, tukamilishe taarifa ya habari kwa muhtasari.
Tunawaomba wenzetu mwe karibu na sisi, kwetu ni kitu kigumu sana.
Miili ya wafanyakazi watano wa Azam Media waliofariki dunia kwenye ajali ya gari katikati ya Shelui na Igunga kuletwa Dar es Salaam. Salamu za rambirambi zaendelea kutolewa kufuatia vifo vya wafanyakazi watano wa Azam Media na madereva wawili. Kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari. Taarifa nyingine ya habari ni hapo kesho. Tunashukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote na asanteni sana wale wote ambao mmekuwa mkitutumia ujumbe wa kutupa pole. Taarifa ya habari nyingine kesho. Kwa heri kwa sasa.